Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Naitwa Hemedi Amadi. Jina la sanaa natumia kama Babu Best, natokea wilaya ya Mkuranga, eneo ya Vikindu hapo. Hii ni michezo ya sanaa. Kwa hiyo tunapojifunza sanaa tunafundishwa na walimu wetu kucheza na vitu kama hivi, kwa sababu mchezaji wa kwanza nyoka hapa Tanzania alikuwa mzee mmoja anaitwa Mzee Chenge wa Muungano Culture Troupe. Zamani kipindi sisi tulikuwa wadogo wadogo tukawa tunaona. Kwa mwisho wa siku mimi nikapenda sanaa ya asili, kuenzi utamaduni, nikajiingiza kwenye hii sanaa, ndio tukaanza kujifunza humo michezo mbalimbali. Kwa hiyo huyu ni nyoka aina ya chatu. Chatu huyu ni nyoka rafiki, hana matatizo. Ni nyoka ambaye sababu hatemi mate, hagongi, haachi meno hata kama atakung'ata. Na huwa wengi wanasemaga yule anamchezea kwa sababu kamuua meno. Chatu haang'olewi meno, meno yake yapo, meno yake anayo, kwa sababu kula kwake anategemea haya meno. Sababu chatu atafuni, anameza, kwa hiyo anakamata, anakula kitu kilichokuwa hai. Yaani ukimpa kitu kilichokufa yeye hawezi kula, huyu anakula anachokamata yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni nyoka rafiki, hana sumu. Sumu yake ya kawaida tu kwamba yani unajitibia unapona, tofauti na nyoka wengine. Ujasiri wa kucheza na nyoka ndo kama nilivyosema kwenye sanaa za utamaduni, tuliwakuta wenzetu wanachezea huko, walimu wetu wakatufundisha. Maana mchezea wa kwanza ndo kama nilivyosema alikuwa Mzee Chenge. Kwa hiyo Chenge kuna watu kawafundisha ndo na hivyo vizazi vikaenda mpaka wakafikia kutufundisha na sisi. Yaani anawinda, ila kwa hivyo ni huwa anawinda, au kama hivyo una kuku na nini unamwekea anakamata.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.